Mbunge na wajumbe wote wa kikao hiki cha baraza la madiwani wa halmashauri ya Ushetu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo tulivyoanza baraza letu tangu jana mpaka kufikia leo, kwa ujumla wake tumekwenda vizuri sana. Nami naomba niwapongeze sana kwa kikao kizuri hiki. Lakini ambayo naomba niyazungumzie ni mambo mawili. La kwanza, mmezungumzia asilimia 40 kwa ajili ya shughuli za maendeleo kule kwenye jamii zetu. Niombe sana fedha zile ambazo mnakuwa mnazipanga zile asilimia 40 hakikisheni zinakwenda, kwa sababu ile miradi itakavyokwenda kutekelezwa, sisi kwenye chama ndio tunakuwa tumetekeleza ile ilani yetu kupitia ninyi ambao ni wasimamizi wa jambo hilo. Kwa hiyo naomba sana hizo asilimia 40 ziweze kufikishwa kwenye maeneo husika. Lakini hatuwezi kupata asilimia 40 hizo za shughuli za maendeleo kama hatukusanyi mapato ipasavyo. Niwasihi sana kwenye swala la ukusanyaji wa mapato, naomba mjitahidi na muongeze juhudi na maarifa makubwa sana, hasa pia kuongeza vyanzo vya mapato. Kwa mfano, minada ni sehemu ya mapato ya halmashauri, lakini minada ile haiwezi ikafanya kazi kama hakuna mifugo inayokwenda kwenye minada ile. Lakini pia hatuwezi kuwa na mifugo kama hatuna eneo la malisho. Niwaombe sana waheshimiwa madiwani na mheshimiwa mkurugenzi pamoja na timu yako, swala la kuomba eneo la malisho la mifugo kule sasa limeshadumu zaidi ya miaka 5. Niwaombe sana mlikazie ili wafugaji wetu wapate eneo la malisho. Na wafugaji hawa wakipata eneo la malisho, ndio hiyo minada ambayo mnayoitengea bajeti ya kujenga minada na kuhakikisha kukusanya mapato kwenye minada, ndipo mtaona uhai wa minada hiyo. Lakini kama wafugaji hawana maeneo ya malisho, hiyo minada mnayofanya gharama ya kujenga kule haitakuwepo, kwa sababu mtapata wapi wafugaji wa kwenye minada hiyo? Kwa hiyo niwasihi sana katika hili, na hili naomba niliseme hapa. Kuna wafugaji waliwahi kuingiza mifugo yao ilikamatwa kule kwenye hifadhi. Baada ya kupelekwa mahakamani, wale wafugaji wakashinda kesi. Hoja tu ya kuwarudishia mifugo yao iligharimu zaidi ya miezi 2. Na siku ambayo mifugo inarudishwa, kati ya watu ambao walioshuhudia kwenda kurudishwa ile mifugo na mimi nikiwepo, ilikuwa inatia uchungu sana. Mtu anakuambia nilikuwa na mifugo 200, ng'ombe 200. Leo anakuja kukabidhiwa mifugo, wamebakia ng'ombe 40. Kilichofanyika kule, wale ng'ombe wamefungiwa eneo ambalo hawapelekwi kwenye chakula, hawapelekwi kwenye maji. Matokeo yake wale ng'ombe wanakufa. Fikiria mfugaji amefuga ng'ombe mpaka kufikisha ng'ombe 200, sio ufugaji wa mwaka mmoja au miaka miwili, ni zaidi ya miaka 10 kufikisha hao ng'ombe 200. Lakini leo mfugaji anakuja kukabidhiwa ng'ombe wake, wamebakia ng'ombe 40, na ng'ombe wengine hawawezi hata kuinuka, ilibidi walete tela kuja kuwabeba kuwatoa kule kwenye eneo la hifadhi. Kwa hiyo lazima tuwahurumie wafugaji wetu, kwa sababu hao nao ni chanzo cha mapato kwenye halmashauri. Ndugu mwenyekiti, nilitaka nilisisitize hili kwa sababu na mimi nilishuhudia yale machungu kuwaona wafugaji kule wakiteseka. Kwa hiyo naendelea kusisitiza hilo kwa sababu ya kuwasaidia wafugaji wetu, lakini pia kuongeza kipato cha halmashauri. Baada ya kusema haya, naomba niwashukuru sana.